Muda huu tuko kwenye mradi wetu wa kimkakati, tuseme mradi mkuu wa fedha nyingi katika halmashauri ya Bumbuli. Huu ni mradi wa jengo la utawala. Halmashauri ya Bumbuli tangu imegawanywa kutoka iliyokuwa kutoka halmashauri ya Lushoto, shughuli zote za wakuu wa idara zinafanyika kwenye makazi yao wanayoishi. Kuna nyumba za watumishi kwenye makao makuu ya Bumbuli pale. Kwa hiyo zile nyumba zao wakazigeuza ziwe ofisi. Baraza la madiwani na vikao vyote vya kamati za kudumu za halmashauri wanafanyia kwenye ukumbi wa shule ya sekondari ya Soni. Kwa hiyo sasa baada ya halmashauri kugawanywa, serikali ikaleta fedha hapa. Mradi huu ni wa bilioni 4.2, na kama unavyoona ina maana jengo hili likiwa tayari, zile nyumba ambazo wanazitumia kama ofisi zitakuwa sasa ni nyumba za kuishi watumishi. Kwa hiyo wakuu wa idara tutakuwa tume save purpose mbili. Ya kwanza, watumishi watakuwa wanapata nyumba zao za kuishi badala ya kuwa ofisi. Lakini la pili, watakuwa wanapata ofisi bora. Lakini sio ofisi bora tu, hapa umeona kuna uwekezaji wa aina mbili. Kuna hii floor ya chini hapa underground imeshachukuliwa na benki ya NMB ambao sasa ni mapato kwa halmashauri. Sasa nichukue nafasi hii niseme kama taratibu zitaruhusu majengo kama haya ije ifunguliwe na Mheshimiwa Rais mwenyewe, kwa sababu hili jengo ni ndio jengo ambalo limeweka historia ya uongozi wa Rais Samia Suluhu kwa mwaka huu wa kwanza. Kwa sababu jengo kama usikia ni imedisainiwa siku nyingi, lakini fedha ilikuwa haijaja. Hapa napoongea fedha zote ziko kwenye akaunti ya halmashauri. Kwa hiyo mimi natamani siku ikiisha Mheshimiwa Rais aje alizindue na tuweke kibao chake pale, iwe kumbukumbu ya kudumu ya maisha yake na wanabumbuli kwamba katika awamu ya Mheshimiwa Rais Samia jengo la bilioni 4.2 limejengwa kwa ubora na jeshi letu, na sasa amelizindua, jina lake litabaki hapo kama signature yake ya kudumu.
Tupo hapa kwenye eneo hili la jengo la utawala la halmashauri ya wilaya yetu ya Bumbuli, na jengo hili kama alivyokwisha sema Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba halmashauri hii imegawanywa kutoka halmashauri ya wilaya ya Bumbuli, na wakati tunafika Bumbuli ni kwamba sisi tuko kwenye jengo la kanisa, lakini baadaye madiwani ndio tukapata nafasi ya kuweza kufikiria kwamba sasa tutaishi kwenye majengo ya kanisa mpaka lini? Yaani tukajaribu kutembelea majengo kadhaa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tulitembelea halmashauri ya wilaya, jengo la halmashauri ya wilaya ya Kilindi, lakini halikutupendezea. Tukaondoka tukaenda halmashauri ya wilaya ya Bahi, halikutupendezea. Tukatoka tukaenda Iringa, halmashauri ya wilaya ya Kilolo, ndio tukaenda tukabahatisha ramani ya jengo hili hapa.
Hapa tulipo tupo kwenye mradi wa ujenzi wa jengo la utawala la halmashauri. Mradi huu ulianza mwaka 2018 ujenzi rasmi, na mradi huu mpaka ukamilike utakuwa na thamani ya shilingi bilioni 4.2. Na mradi huu kwa mpaka sasa kuna changamoto ambazo zilijitokeza mbalimbali, ikiwepo mkandarasi wa kwanza pale alikuwa ni Advent kuondoka site. Ila ulikuwa ni mkataba wa mwaka mmoja, na mpaka sasa hivi mradi huu tumeongeza mpaka mwezi wa tarehe 31 mwezi wa 11 utakuwa umekamilika na kuweza kuhamiwa kwa ajili ya kuendelea na shughuli za ofisi. Kwanza kabisa sisi kama halmashauri hatuna ofisi kwa ajili ya kuendesha shughuli zetu. Kwa hiyo tuna umuhimu wa kuwa na jengo hili. Kwanza tutapata ofisi na watumishi watafanya kazi katika mazingira bora na mazingira ambayo ni stahiki ya kutoa huduma kwa wananchi. Jengo hili linajengwa na fedha za serikali kuu. Tunapata fedha kutoka serikali kuu.
Mheshimiwa, hii ni ground floor, ipo kwa matumizi ya ofisi. Majengo haya, hizi ni ofisi za idara ya afya zitakapokuwa zimekamilika na wenyewe hapa ziendelee kutoa huduma. Nje ukapita kwenye ramp, hapo kuna ramp pia ya kupanda juu. Upande huu unaona ni sehemu ambayo kwa niaba ya idara ya elimu. Upande huu.
Hii ofisi ya mkurugenzi.
Hapana, hii ni katika ofisi ya kurugenzi juu. Floor zinapanda, hii itakuwa kwa share kwa sababu ya ofisi mbalimbali.
Ni wapangaji wetu.
Kwa hapa sasa hivi watakwenda ili hii ni kwa matumizi ya idara ya fedha. Kwa hiyo kipande hiki ambacho tulicho nacho hapa. Kwa tunatarajia pakamilika hapa waanze kutoa huduma.
Muda sio mrefu, tarehe 31, Mungu akitujalia, mwezi wa 11 huu ofisi zitakuwa tayari kutoa huduma.